Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Ino ile hotuba fupi ya marehemu kwa maisha make makiroho. Marehemu alijulikana kwa majina yafuatayo: Yena Mlonge Trofina. Alizaliwa Pamangwa tariki 17 mwezi wa 5 1921. Alifariki tariki 6 mwezi wa 12 2024. Marehemu alibatizwa pa Lulambwe mnamo tariki 25 mwezi wa 9 1964. Alikuwa anafanya kazi za usafi kanisa la Nundu na la hapa Nyarugusu kanisa la Kae. Alikuwa mchungazina pia wa kanisa hili la Nundu na ili la Kae. Pamoja na kazi hizi alikuwa pia na kazi za kuchunga mayatima. Hapa chini ya jua aliishi miaka 103. Bwana ametoa tena Bwana ametwaa, na jina lake lihimidiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo hili linasema kwamba tunawatangazia Wakristo wote, aidha waumini wote, aidha washiriki wote ambao tumekusanyika hapa, baada ya kumaliza ibada hili, wewe ambaye haukutoka na kiti, haukuja na kiti, kuingia na kiti humu, toka vile vile ulivyoingia. Bwana Yesu asifiwe. Na vijana wetu muwe chonjo hapo mlangoni, kwa sababu tumekusanyika watu tofauti. Na pamoja na hilo tunamuita Diakre Ngongoro Faustin kwa neno lako. Karibu.
Mimi nimesimama na maneno mawili ambayo nahitaji nishuhudie kuhusu mama huyo ametuacha. Maneno mawili, moja ni kile alichokisema ngali hai siku za nyuma, na la pili ni kile ambacho nilichokiona kwa macho yangu mama huyo ambao amelala hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni mwaka fulani ambao sikumbuke, tukiwa kwenye maombi humu ndani, tulikuwa na kifungo cha siku 3. Miaka ya nyuma tulikuwa watu zaidi ya 30. Katika maombi akashuhudia habari moja. Katika ushuhuda wake alianza akasema hivi: hili nalisema kwa sababu ya nyinyi ambao bado mko kwenye maisha ya ndoa, na nyinyi mabinti au vijana ambao mjaoa wala kuolewa. Wakati mtakapoolewa au mtakapooa, liwasaidie katika maisha ya ndoa. Kwanza mshirikishe Mungu katika ndoa yako. Mungu ikimshirikisha, mambo yataenda vizuri na utashinda mengi. Lakini la pili akasema ni vizuri zaidi uwe mtu mvumilivu ili ufanikishe ndoa yako. Na mwisho akasema uwe mnyenyekevu na mtiifu kwa mume wako, ndoa yako hata ukuje changamoto za namna gani utafanikiwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mimi nimepita changamoto nyingi, alizisema kwa kweli zilikuwa zinatisha. Akasema singevumilia na singemshirikisha Mungu, leo hao watoto wangu singewazaa wala singefikia kuwaona, lakini sasa kwa sababu nivumilia, wenyewe ndio wananilea mpaka mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili wewe ambao uko hapa nikusaidie. Lakini la pili niliona nikiwa bado mtumishi natumika hapa, mama huu alikuwa ni mwaminifu maisha yake yote na mali zake. Bwana Yesu asifiwe. Mali zake na maisha yake alimshirikisha Mungu. Wakati nilipata habari amefariki, nilimpa mtu mmoja ambaye ni mtumishi kwa sasa hapa. Mimi ni sasa hivi nakuwa sehemu zingine, nimetumwa huko. Nilimuita, naomba niambie kitu kimoja kwa mama huyu. Kuna kitu najua kwake. Vipi anaendelea na hii kitu ambacho niliwahi kusema mpaka sasa dakika ya mwisho yuko vizuri kwa kazi hii.
Kilikuwa ni kitu gani nataka nikiseme hapa? Mama huyu alikuwa mwaminifu kwa sehemu ya kumi kawaida maisha yake yote, ambao nikiwa bado tunatumika hapo, mwaminifu kwa sehemu ya kumi, na mpaka alipokuwa mgonjwa. Nasikia familia imesema alikuwa mtu wa usafi kanisani, ili nalishuhudia. Alishakuwa mgonjwa ambao hawezi kutoka ndani. Mimi bado nikitumika hapo chini kwa hapa MA kwa sektari ya pili, tukifanya usafi kawaida, waumini wakija kufanya usafi, tulikuwa tunaingia muofisi tunawapatia sabuni ya kufanya usafi ile ya maji. Lakini kijiji hiki cha Kaa kikienda kufanya usafi, tukawaambia mbona mjafika ofisini kuchukua sabuni ya maji? Sema hapana, mama Yena Mlonge ameshachangia sabuni, ni kawaida yake kwa ajili ya usafi. Sabuni ya Omo kila siku tukipeleka gauni ya sabuni, aseme Yena Mlonge ameshatoa sabuni ya kufanya usafi. Maana ile jengo liko hapo chini, kama zamiri za usafi hazijaungua huwezi kuingia na matope ndani, lenyewe itakwambia sema usinikanyage na uchafu wako. Ninaomba watu wasafi hapa na pale. Lakini mama huyu na ugonjwa wake hatoki ndani, haongei. Mara nyingi ambao nimeona bado natumika hapo chini, sabuni yake alikuwa anaituma Omo, anatuma na watu ambao fanya usafi wanasafisha. Maana alikuwa ni mtu mali zake akipewa, lakini anashikisha Mungu kwa kila ambao amepata. Jina la Bwana libarikiwe. Hiki ni kitu ambao nimekiona kwa macho yangu nikiwa mtumishi hapa. Amekuwa mwaminifu kwa ajili ya kazi za Bwana na kumtumikia kwa nguvu zake na akili zake zote siku zake za maisha. Kwa hiyo niliona nishuhudie hili kwa mama amelala hapa, labda na wewe je, ukilala kama yeye watashuhudia nini? Swali ni kwako, unajijua. Maana kuna watu watatu ambao hawasemi uongo. Mungu anakujua, wewe mwenyewe unajijua, na shetani anakujua. Unamtumikia nani? Utashuhudiwa nini? Na Mungu atubariki kwa machache. Amina.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.